Habari za wakati huu mtazamaji, popote pale ulipo unapotutazama, hii ni Msasa Media collab na Achimwene. Kama unavyofahamu, kazi yetu ni kukuhabarisha, na leo tunayo heshima ya kuzungumza na baba yetu. Atakwenda kujitambulisha na atakwenda kufahamu mengi kutoka kwake. Baba, shikamoo.
Marahaba baba.
Hongera kwa safari, pole pia kwa safari, kwa sababu umesafiri safari ndefu sana.
Asante, tunamshukuru Mungu, tumefika salama, tumetembea salama mpaka sasa hivi tuko salama. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Ndio.
Yes. Baba, tungependa kupata nafasi ya kujitambulisha ili basi mtazamaji aweze kukufahamu pia.
Naitwa Mr. Pastor Gervas Maganga, ni mkurugenzi mkuu wa Achimwene zinazomilikiwa na familia au Achimwene Group zinazomilikiwa na wanangu. Mimi ndo mkurugenzi mkuu kama baba yao.
Baba, hongera sana kwa kazi nzuri ambayo umekuwa mkiifanya wewe pamoja na watoto wako. Kwa kweli imekuwa imeleta heshima kubwa sana. Mmewahudumia maelfu ya Watanzania kupitia sekta ya usafiri, lakini pia sekta ya madini kwa ujumla. Unaweza kutupitisha kidogo tu japo kwa ufupi tuweze kupata picha kidogo ya Achimwene ina nini ndani yake, lakini pia japo kwa historia yake kwa ufupi.
Asante. Achimwene ni kampuni kubwa inayojihusisha na mambo mengi, sio mabasi tu. Achimwene ndani yake, ndo maana Achimwene Group ina maana kubwa kwa maana ya uchimbaji wa madini. Sisi tunajishughulisha na uzalishaji wa mchele. Unaona, ndani ya Achimwene hiyo hiyo kuna Maganga Rice, lakini vitu ambavyo viko personal. Unaona? Lakini moja kwa moja tukaona baada ya kujishughulisha na dhahabu, tukapendezwa na kupata wazo la kwamba tuweze kufanya biashara labda za usafirishaji. Tuna vile vile bado tunatarajia kujenga sheli, tunatarajia tena pia kujenga hoteli pia kwa ajili ya huduma za jamii kwa ujumla. Ndio.
Hongera sana kama wazawa kwa kufanya uwekezaji na mmekuwa na mipango mikakati mizuri sana. Mazingira ya uwekezaji yanawafurahisha kiasi gani, kiasi kwamba mnasema hapana, tuzidi kushirikiana na serikali yetu katika kuhakikisha kwamba tunawekeza na kufanya maendeleo?
Cha kwanza tuweze kushukuru awamu ya sita kwa uongozi bora mahiri wa huyu mama, ndio inayotufanya mpaka hapa tulipoweza kufika, kwani toka awali huko nyuma hakukuwa na maendeleo ya namna hii kulingana labda na awamu zilizokuwa zimepita. Uongozi labda ulikuwa sijajua, kwa sababu kwa watangulizi wetu waliokuwa wametutangulia hawakuweza kufika tulipoweza kufika sisi, ila ni kwa juhudi ambazo zinaendeshwa na uongozi uliopo ndio maana mpaka hapa leo, hivi leo tumefika hapa tulipoweza kufika, na bado tunatarajia, si kwa uwezo wetu, ila ni kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mwenyewe. Mpaka leo nafikiri tutafika zaidi ya hapa tulipoweza kufika.
Baba, tumewasili Dar es Salaam na kuwasili kwetu maana yake ni taarifa njema sana ambayo tunakwenda kuipata kwa maana ya ujio wa mabasi mapya. Tumefanya kazi na mabasi yaliyokuwepo yameendelea kufanya kazi sana, kila sehemu wameweza kuyatambua, wameweza kuyafahamu. Ningependa kupata picha kidogo. Leo hii tunakwenda kupokea mabasi mapya. Watanzania ambao wamekuwa wakitumia usafiri wa Achimwene, una nini cha kuambia juu ya ujio wa mabasi haya mapya na kwa nini mmeamua kuongeza?
Ni kilio cha watu wengi kwa sababu wanapenda huduma zetu, alafu vile vile moja kwa moja ni kulingana na uchache wa gari zilizokuwepo, tukaona ni vyema kuweza kuwafikia abiria, basi tufanye hiki tulichoweza kukifanya, tukaongeza tena mabasi mengine kama hayo, na bado tutaongeza zaidi ya hayo kwa sababu bado watu wana uhitaji. Ndio.
Kwa hiyo watu wa nyanda za juu kusini, kwa maana mikoa ya Iringa, Mbeya, wajiandae sasa kupata huduma hiyo, ama pengine kuna mikoa mingine ambayo mnatarajia kuiongezea.
Huduma tunategemea kuieneza Tanzania nzima, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kama atatujalia tuweze kuongeza na mikoa mingine pia tutaweza, kwa sababu Tunatarajia kwa sababu watu wanaikubali sana kampuni yetu. Ndio.
Tuko mwisho wa mwaka sasa, tunaelekea kwenye sikukuu za Christmas, na kama mmefanya upendeleo hivi, yani kipindi ambacho sasa ndo watu safari zinakuwa nyingi, mmesema hapana, hatutaki mpate kero, mmeongezea mabasi. Unawapa ahadi gani juu ya huduma ambayo mtaendelea kuitoa? Mmekuwa mkitoa huduma nzuri, lakini sasa bila shaka lazima kuwe kuna mwendelezo. Unawaahidi nini?
Tunawaahidi kuendelea kuwapa elimu kuwapa elimu wanaosimamia hizi shughuli na pamoja na utumishi wote, management ya Achimwene kuendelea kuboresha zaidi hekima, busara, kwa sababu mteja kwanza ni mfalme na mteja ni mtu mwenye makasiriko siku zote. Mteja usipomsikiliza ukajishusha ukawa juu ya mteja, ina maana tayari utampoteza. Lakini vitu kama hivyo na changamoto kama hizo mara nyingi zimetokea, na ndio maana tunakaa na kuweza kuangalia ni vipi tuweze kuwafikia watu na waweze kuridhishwa na huduma zetu, ni kulingana na kwamba kila vikao huwa vinafanyika mara kwa mara, hata kwa njia za simu, japo tuko mbali. Ndio mpaka hivi mpaka leo hii tunaendelea na huduma hizo za namna hiyo. Kwa hiyo tunawahakikishia kwamba tutaboresha pia management ya utumishi kwa wale ambao wanakuwa ni watovu wa nidhamu na kupoteza mali za watu, basi tutawashughulikia. Ndio.
Neno zuri sana hilo, na tunatumai basi mambo yatakwenda kuwa mazuri zaidi kwa watu wote wa Tanzania na hata wasio wa Tanzania ambao wamekuwa wakitumia usafiri huu wa Achimwene. Kwa chini chini tu, gari mpya zinaingia lini barabarani? Maana watu wana hamu nazo kweli kweli.
Wasubiri hivi suni zimeshaingia, basi kuna mambo ya hapa na pale ya kiserikali na kufuatilia. Tukishakamilisha document na nini tutawaambia, wala sio shida. Zimeshaingia, ni mali yao, sio mali yetu sisi. Sisi ni mali yetu, sisi ni kutafuta.
Wao wameshafikishia.
Sisi tumeshawafikishia tu, sio mali yetu tena hiyo.
Wajiandae tu kufurahia usafiri bora kabisa,
Wajiandae kufurahia usafiri bora
dhahabu inayotembea.
uliotukuka.
Shukrani sana.
Asante, asante.